Nyumbani mwao na sebuleni mwao, kila siku anawahubiria sebuleni
He brings to every day he's preaching
mpaka chumbani, hapo wanamsikiliza na wanatoa sadaka.
upstairs, and they are listening, and they give offerings.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuangalie, tusiangalie hawa ambao wameondoka.
Look at It's not only that. How about those who have left?
Kama hujawahi kuwatafuta, ukaanze kuwatafuta.
If you have never sought them, go look for them.
Bwana asifiwe. Kama wameondoka au hujawatafuta, ukawatafuta.
If they left and you don't go look for them.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Ngoja nimalizie vipengele vya mwisho hapa.
Let me finish the last part.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Uwe kielelezo, mzungumza wa kielelezo ili watu wawe na ujasiri na wewe.
Be an example I'm already spoken about. Be an example that may have boldness.
Amina. Dumisha umoja,
Keep unity.
dumisha umoja ndani ya kanisa lako.
Keep unity in your church.
Bwana asifiwe. Angalia namna bora ambayo watu watafahamiana zaidi,
Look for better way people will know each other
watu wataweza kuwa wamoja.
so that people may have unity.
Sifa moja nzuri ambayo sisi Wakristo waliookoka tunayo, mimi sijui kanisani kwako, lakini naongelea kanisani kwangu hapa.
One of the good characters we have as Christians, I'm talking about my church.
Jamani, sisi kanisani kwetu mjini hapa
Not your church. In our church, in this city,
tuna sifa sijui ngapi, sijui tatu.
we have the main three characters we have ever spoken.
Sifa ya kwanza, tunapendana. Bwana asifiwe.
One thing is that we love each other.
Tunapendana.
We love each other.
Mmoja